I want to set the theme of the month.
Leo ikiwa ni Jumapili ya kwanza ya mwezi, anataka kuweka lengo la mwezi.
And this I declare shall be our month of rest.
Na anatangaza ya kwamba utakuwa mwezi wa kupumzika.
It shall be your month of rest.
Utakuwa mwezi wako wa kupumzika.
Somebody say, this July
Mtu amwambie Mungu hivi,
shall be my month of rest.
utakuwa mwezi wangu wa kupumzika.
In the book of 2 Samuel, chapter number 7,
Kitabu cha Samueli wa pili kifungu cha 7.
the Bible says, and it came to pass when the king sat in his house, and the Lord gave him rest round about from all his enemies, that the king said unto Nathan the prophet, Now, see now I dwell in an house of cedar, but the ark of God dwells within curtains. And Nathan said to the king, Go, do all that is in your heart, for the Lord is with you.
Ikawa mfalme alipokuwa akikaa katika nyumba yake, hapo Bwana alipomstarehesha, asiudhiwe na adui zake waliomzunguka pande zote. Mfalme akamwambia Nathani nabii,
David was given physical and political rest.
Daudi
He was given physical and political peace.
alikuwa amepewa amani ambayo ilikuwa inaonekana.
He was given spiritual rest
Alikuwa amepewa kupumzishwa kwa kiroho,
because Saul no longer chased him.
kwa sababu Sauli hakumfukuza tena.
There was no more fighting against the neighboring nations.
Hakukuwa na vita tena kwa mataifa ambayo yalikuwa yanawazunguka.
There was no more internal rebellions.
Hakukuwa na kukataliwa tena.
And therefore, after he received this peace,
Na wakati alipopokea hayo,
I also see another aspect of his life.
ninaona jambo lingine la maisha yake.
He received financial rest.
Alipokea pia fedha, kupumzishwa kwa kifedha.
Financial rest because the Bible says he had built himself a house of cedar.
Kupumzishwa kwa kifedha kwa sababu pia alikuwa amejengewa nyumba ya sida.
And because of the peace that God gave him,
Na kwa sababu ya amani ambayo Mungu alimpatia,
because of the rest that God gave him,
kwa sababu ya kupumzishwa ambako Mungu alimpatia,
his mind was settled.
akili yake ilikuwa imetulia
And he desired to build a house for God.
na akatamani kumjengea Bwana nyumba.
So in the month of July,
Kwa hivyo katika mwezi wa Julai,
today being the 5th of the same month,
siku ya leo ikiwa siku ya 5 ya huo mwezi,
number 5 is the number of grace.
nambari ya 5 ni nambari ya neema.
You will receive grace to do things.
Utapokea neema ya kufanya mambo.
You will receive grace to build new houses.
Utapokea neema ya kujenga nyumba mpya.
Receive grace to desire to do the work of God better.
Pokea neema ya kutamani kufanya kazi ya Mungu vyema zaidi.
Receive grace to build the kingdom.
Pokea neema ya kujenga ufalme.
Receive spiritual rest
Pokea kupumzishwa kwa kiroho.
round about all your enemies.
Zungusha adui zako wote.
Receive a physical rest and peace.
Pokea kupumzishwa kwa kuonekana na amani.
You know, many times people think that others rest only when they die.
Unajua ni wakati mwingi ambapo watu wanafikiria kupumzika ni wakati watu wamekufa.
But with God, it is not the case.
Lakini ukiwa na Mungu haiko hivyo.
We receive our rest now.
Tunapokea pumzisho letu sasa.
We receive our peace now.
Tunapokea amani yetu sasa.
Because we need peace so that we can think better.
Kwa sababu tunapaswa kuwa na amani ndio tukafanye mambo vizuri.
Because we need rest to plan ourselves better.
Tunahitaji amani ndio tukajipange vizuri.
We need financial peace so that we can do things that require finances.
Tunahitaji amani ya kifedha ndio tukafanye yale mambo ambayo yanahitaji fedha.
May you receive financial rest in the name of Jesus.
Pokea kupumzishwa kwa kifedha kwa jina la Yesu.
There are things which have been pursuing you financially,
Kuna mambo ambayo yamekuwa yakikufinyilia kifedha,
but today they have been stopped
lakini siku ya leo yamesimamishwa
by the grace of God.
na neema ya Mungu.
All these things will happen by grace.
Haya mambo yote yatatendeka kwa neema.
When you receive grace, you will do things that you couldn't do financially.
Ukipokea neema, utafanya mambo ambayo haungeyafanya kifedha.
You will do things that you couldn't do them physically.
Utafanya mambo ambayo haungeweza kuyafanya kwa kuyaona.
You will do things that you couldn't do spiritually.
Utafanya mambo ambayo haungeyafanya kiroho.
So receive rest round about your enemies.
Kwa hivyo pokea kupumzishwa hata kando na adui zako.
Those who have been pursuing you have been stopped in the name of Jesus.
Wale ambao wamekuwa wakikupiga wamesimamishwa kwa jina la Yesu.
All your souls have been rested.
Mioyo yote yako imepumzishwa.
Masauli yenyu yote, wale masauli waliokufuatia sasa wamepumzishwa katika kule kupumzika wanadamu husema. Haleluya.
Haleluya.
Unajua mtu akifa ndio wanasema pumzika kwa amani. Kwa hivyo kuna maadui ambao wamekuwa wanakufuatia, lakini Mungu amewapumzisha kwa amani pale kaburini, na wewe unapokea amani yako, wewe unapokea pumziko yako hapa duniani. While they are resting in their graves,
Wakati wanapopumzika kwa kaburi zao,
you are resting above them
wewe uko juu yao unapumzika,
so that you can prosper
ndio ukaweze kuendelea
in every area of your life.
katika kila sehemu ya maisha yako.
I declare you shall prosper in every area of your life.
Natangaza utaendelea katika kila sehemu ya maisha yako.
While you rest, you will prosper
Wakati unapopumzika utaendelea,
because your finances will rest.
kwa sababu fedha zako zitapumzika.
You will have abundance in your pockets.
Utakuwa na wingi katika mfuko wako.
You will have abundance in your treasuries.
Utakuwa na wingi katika ghala zako.
You will receive a financial enablement.
Utapokea kuwezeshwa kwa kifedha.
So as you continue living in the month of July,
Ndio ukiendelea kuishi katika mwezi wa Julai.
number seven is the number of perfection.
Nambari ya 7 ni nambari ya ukamilifu.
After God, this is another revelation. After God completed creating everything that he was creating,
Wakati Mungu alipomaliza kutengeneza kila kitu ambacho alikuwa anaumba,
he did so for 6 days.
alifanya haya kwa siku 6.
And on the seventh day, he rested.
Na kwa siku ya 7 akapumzika.
On the seventh day, God rested from his hard work.
Kwa siku ya 7 Mungu akapumzika kutoka kwa kazi yake ngumu.
He rested to admire that which he had done.
Alipumzika akatamani, akatamani kile ambacho alikuwa amefanya.
I declare this is your month to rest
Natangaza huu ni mwezi wako wa kupumzika
and to admire your toil.
na kutamani kile ambacho umekuwa ukifanya.
From January to June,
Kazi yako ya Januari hadi Juni,
you've been working very hard.
umekuwa ukifanya kazi kwa bidii,
You've been toiling and laboring,
umekuwa uking'ang'ana,
doing things beyond, within and beyond your ability.
ukifanya vitu ambavyo viko zaidi hata ya hekima yako.
But on the seventh month of the year,
Lakini katika mwezi wa 7 wa mwaka
you have entered triumphantly.
umeingia tu kwa mshindo.
So I declare in this month of July,
Kwa hivyo ninatangaza katika mwezi wa Julai,
7 being the number of perfection,
7 ikiwa ndiyo nambari ya ukamilifu,
everything that concerns you shall be perfected in Jesus' name.
kile kitu ambacho kinachokuhusu kitakamilishwa.
Everything concerning your household shall be perfected by God.
Kile chochote ambacho kinahusu nyumba yako kitakamilishwa na Mungu.
Your health shall be perfected.
Afya yako itakamilishwa.
Your mental health shall be perfected.
Akili yako itakamilishwa.
Your physical health shall be perfected.
Afya yako itakamilishwa.
Your spiritual health shall be perfected.
Afya yako ya kiroho itakamilishwa.
Your financial health shall be perfected.
Afya yako ya kifedha itakamilishwa.
In the name of the Lord Jesus, you will receive, and you are receiving now.
Kwa jina la Yesu utapokea na unapokea sasa.
As I declare, you are receiving now.
Ukiendelea kutangaza unapokea.
There are things which disturb your peace
Kuna vitu ambavyo vilisumbua amani yako hadi mwezi wa Juni,
until June. But in this July going forward, they will no longer disturb you.
lakini kuanzia Julai kusonga mbele hazitakusumbua tena.
Whatever that used to steal your peace will steal it no more.
Kile ambacho kilikuwa kikiiba amani yangu hakitaiba tena.
Your marriage will be perfected.
Ndoa yako itakamilishwa.
Your children's health will be perfected.
Afya ya watoto wako itakamilishwa.
Your career path will be perfected by God.
Hata kazi yako itakamilishwa na Mungu.
Your job will be perfected.
Kazi yako itakamilishwa.
Those who gave you peaceless nights, those who gave you restless episodes in your place of work, they will no longer give you peaceless days,
Wale ambao walikuwa wakikupa usiku ambao huna amani, wale ambao wamekuwa wakikupatia nafasi ambayo hauna amani kwa kazi, hawatakupatia huo wakati tena,
because God is going to take them out of your life.
kwa sababu Mungu atawaondoa kwa maisha yako.
God is going to remove some people out of your way.
Mungu ataondoa watu wengine njiani zako,
Those people who were like a stumbling block, God is taking them away.
wale ambao wamekuwa ni kama jiwe, Bwana anawaondoa.
Every stumbling block is being taken away.
Kila jiwe linaondolewa,
Every barrier is being destroyed.
kila kizuizi kinaharibiwa,
Every entrance is being destroyed.
kila kizuizi kinaharibiwa kwa jina la Yesu.
In the name of the Lord Jesus. Those who have been coming to you as enemies,
Wale ambao wamekuwa wakija kwako kama adui, wamekuwa wakija kwa njia moja,
they have been coming in one way, but in seven ways they are fleeing.
lakini kwa njia saba watawatoroka.
In seven ways God is scattering them.
Kwa njia saba Mungu atawatawanya kwa jina la Yesu.
In the name of the Lord Jesus. So receive your peace.
Pokea amani yako, pokea pumzisho lako.
Receive your rest. You cannot wait until you die to be taught to rest in peace.
Hauwezi ngojea hadi ufe ndio uambiwe pumzika kwa amani.
That is not your portion.
Hiyo sio sehemu yako.
You will rest now while you live.
Utapumzika sasa wakati unapoishi,
Just like King David was given rest by God.
kama vile Mfalme Daudi alipewa pumziko na Mungu.
The same God, the God of David, the God whom David served, is the same God we are serving today.
Huyo tu Mungu, huyo Mungu wa Daudi, huyo Mungu ambaye Daudi alikuwa anatumikia, ndiye Mungu ambaye tunatumikia.
He will grant us peace.
Atatupatia amani, ametupatia pumziko.
He has granted us rest. Receive your portion of peace.
Pokea sehemu yako ya amani, pokea sehemu yako ya amani, pokea sehemu yako ya kupumzishwa kwa jina la Yesu.
Receive your portion of peace. Receive your portion of rest. In the name of the Lord Jesus. Oh, Father, I thank you.
Bwana ninakushukuru.
Father, I give you praise.
Bwana ninakupa sifa.
God is also giving us peace in this place where we serve him.
Bwana pia anatupa amani mahali hapa, mahali tunamtumikia.
Oh, you Saints Gathering Center, receive your portion of peace.
Ewe kanisa la Saints Gathering Center, pokea sehemu yako ya amani, pokea sehemu yako ya pumziko kwa jina la Yesu.
Receive your portion of rest. In the name of Jesus. Those who have been assembling not because of God
Wale ambao wamekuwa wakijikusanya tu sio kwa sababu ya Mungu,
shall fall in this month for your sakes in the name of the Lord Jesus.
wataanguka huu mwezi kwa sababu yako.
All your enemies are falling down.
Adui zako zote wanaanguka,
All your enemies are being defeated.
adui zako zote wanashindwa,
All your enemies are being put to shame.
adui zako zote wanaaibishwa,
All your enemies are being put to dishonor.
adui zako zote wanakataliwa,
They are being put into discomfort.
wanawekwa pahali ambapo si pa usawa kwa jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus. In other words, God is taking away their peace.
Kwa njia nyingine Mungu anaondoa amani yao.
God is taking away the peace of your enemies.
Mungu anachukua amani ya adui zako.
God is taking away the financial power of your enemies.
Mungu anachukua nguvu za kifedha za adui zako.
God is taking away.
Mungu anaondoa.
God is taking away their spiritual power.
Mungu anaondoa nguvu zao za kiroho.
God is dismantling their altars.
Mungu anaharibu madhabahu yao.
God is dismantling the foundations of your enemies.
Mungu anaharibu misingi ya adui zako,
Because this is the month of rest.
kwa sababu huu ndio mwezi wa kupumzishwa.
This is the month of rest.
Huu ndio mwezi wa kupumzishwa.
Hallelujah.
Haleluya!
Receive it in Jesus' name.
Pokea kwa jina la Yesu.
Receive it in Jesus' name.
Pokea kwa jina la Yesu.
Somebody say, I receive in the name of the Lord.
Mtu aseme anapokea kwa Jina la Yesu.
I receive in the name of the Lord.
Napokea kwa jina la Yesu.
Give unto the Lord a shout of joy.
Pigia Bwana kelele.
Give unto the Lord a shout of triumph.
Pigia Bwana kelele za furaha.
Give unto the Lord a joyous shout.
Pigia Bwana kelele za furaha.
Give unto the Lord a shout of joy.
Pigia Bwana kelele za furaha.
Give unto the Lord a shout of joy.
Pigia Bwana kelele za furaha.
Hallelujah.
Haleluya.
Never be discouraged in prayer.
Usiwahi choka kuomba.
Never despair in prayer.
Usichoke kuomba.
We continue to study the impact of prayer in a believer's life.
Naendelea kujifunza kazi ya maombi katika maisha ya muumini.
The impact of prayer in a believer's life.
Kazi ya maombi katika maisha ya muumini.
May you be seated in the name of the Lord.
Keti katika uwepo wa Mungu.
We are reading from the book of Acts chapter 16.
Tunasoma kutoka kitabu cha Matendo ya Mitume 16.
And the Bible says they then came Paul to Derbe and Lystra, and behold, a certain disciple was there, named Timothy, the son of a certain woman which was a Jewess, and believed. But his father was a Greek, which was well reported of the brethren who were at Lystra and Iconium. Him would Paul have to go forthwith, and took and circumcised him because of the Jews which were in those quarters. For they knew all that his father was a Greek. And as they went through the cities, they delivered them the decrees for to keep that were ordained of the apostles and elders. And so were the churches established in the faith and increased in number daily. Now when they had gone throughout Phrygia and the region of Galatia, and were forbidden of the Holy Spirit to preach the word in Asia, after they were come to Mysia, they essayed to go into Bithynia, but the Spirit suffered them not. And they, passing by Mysia, came down to Troas. And a vision appeared to Paul in the night. There stood a man of Macedonia and prayed him, saying, Come over into Macedonia and help us. And help us. And after he had seen the vision, immediately we endeavored to go into Macedonia. Into Macedonia. I want to skip and read verse 16. And it came to pass, as we went to prayer, a certain damsel possessed with a spirit of divination met us, which brought our masters much money or much gain by soothsaying. The same followed Paul and us and cried, saying, These men are the servants of the Most High God, which show unto us the way of salvation. And this did she many days. But Paul, being grieved, turned and said to the Spirit, I command you in the name of Jesus Christ to come out of her. And he, that is Paul, I mean the evil spirit, came out the same hour, the same minute, as in instantly. And when our master saw that the hope of their gains was gone, they caught Paul and Silas and drew them into the marketplace unto the rulers, and brought them to the magistrates, saying, These men, being Jews, do exceedingly trouble our city, and teach customs which Are not lawful for us to receive, neither to observe. And the multitude rose up together against them, and the magistrates rent off their clothes and commanded to beat them. Commanded to beat them. And when they had laid many stripes upon them, they cast them into prison, charging the jailer to keep them safely, who having received such a charge, thrust them into the inner prison and made their feet fast in the stocks. And at midnight, Paul and Silas prayed and sung praises unto God. And the prisoners heard them. And suddenly there was a great earthquake, so that the foundations of the prison were shaken, and immediately all the doors were opened, and everyone's bonds were loosed. And the keeper of the prison, awaking out of his sleep and seeing the prison doors open, he drew out his sword and would have killed himself, supposing that the prisoners had been fled. But Paul cried with a loud voice, saying, "Do yourself no harm, for we are all here." You can read from verse 16 only.
Ikawa tulipokuwa tukienda mahali pale pa kusali, kijakazi mmoja aliyekuwa na pepo wa uaguzi akatukuta, aliyewapatia bwana zake faida nyingi kwa kuagua. Akamfuata Paulo na sisi akipiga kelele akisema, watu hawa ni watumishi wa Mungu aliye juu, wenye kuwahubiria njia ya wokovu. Akafanya hayo siku nyingi. Lakini Paulo akasikitika, akageuka akamwambia yule pepo na kuamuru kwa jina la Yesu Kristo, mtoke huyu. Akamtoka saa ile ile. Basi bwana zake walipoona ya kuwa tumaini la faida yao limewapotea, wakawakamata Paulo na Sila, wakawakokoa mpaka sokoni mbele ya wakuu wa mji. Wakawachukua kwa makadhi, wakasema, watu hawa wanachafua sana mji wetu, nao ni Wayahudi. Tena wanatangaza habari ya desturi zisizokuwa halali kwetu kuzipokea wala kuzifuata, kwa kuwa sisi tu Warumi. Makutano wote wakaondoka wakawaendea makadhi, wakawavua nguo zao kwa nguvu, wakatoa amri wapigwe kwa bakora. Na walipokwisha kuwapiga mapigo mengi, wakawatupa gerezani, wakawaamuru walinzi wa gereza wawalinde sana. Naye akiisha kupata habari hii, akawatupa katika chumba cha ndani, akawafunga miguu kwa mkatale. Lakini panapo usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakimwomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kumsifu, na wafungwa wengine walikuwa wakiwasikiliza. Ghafla pakawa na tetemeko kuu la nchi, hata misingi ya gereza ikatikisika, na mara hiyo milango ikafunguka, vifungo vya wote vikalegezwa. Yule mlinzi wa gereza akaamka, naye alipoona ya kuwa milango ya gereza imefunguka, alifuta upanga akataka kujiua, akidhani ya kuwa wafungwa wamekimbia. Ila Paulo akapaza sauti yake kwa nguvu akisema, usijidhuru, kwa namna sisi sote tupo hapa. Akakataa ziletwe, akaruka ndani akitetemeka kwa hofu, akawaangukia Paulo na Sila.
Father, we thank you for the reading of the word.
Bwana, tunakushukuru kwa kusoma kwa neno.
Bless it as it is always.
Libariki kama tu vile imekuwa desturi.
Give us the grace to preach.
Tupe neema ya kuhubiri.
Grant us the wisdom we need,
Tupe hekima ambayo tunahitaji.
understanding and knowledge, counsel and might, and the fear of God.
Kuelewa na hekima ya nguvu na uwezo na kukuogopa Mungu.
We bless your name in Jesus' name.
Tunalibariki jina lako kwa jina la Yesu.
Now, this is Apostle Paul
Sasa huyu ni Mtume Paulo
doing his mission work, doing his apostolic work.
akifanya kazi yake ya mitume.
Remember, the apostles set up, rather they build on the foundations that Jesus had already laid.
Kumbuka mitume walikuwa wanajenga misingi ambayo Yesu alikuwa ameshaijenga.
Yaani walikuwa wanajenga juu ya misingi ambao Yesu alikuwa ameitengeneza. And when Apostle Paul was converted into an apostle, immediately, as we know, he began preaching the gospel.
Wakati mitume Paulo alibadilishwa na akawa mitume tu, alianza kuhubiri Injili.
And in the process of doing his mission work,
Na akiwa katika hiyo hali ya kufanya kazi yake ya huduma,
he now received a vision, what we call the Macedonian call.
akapokea maono ambayo yanaitwa Mesodino.
Hallelujah.
Haleluya.
Ama mwito wa Macedonia, the Macedonian call.
Mwito wa Makedonia. Mwito wa Makedonia.
There was a man praying, asking Paul to come and help them.
Kulikuwa na mtu ambaye alikuwa anaomba akiuliza Paulo aje awasaidie.
And Paul, being filled with the Holy Spirit,
Na Paulo akiwa amejazwa na Roho Mtakatifu,
which is the Spirit of God and the Spirit of wisdom and understanding, he understood the meaning of that particular vision.
ambayo ni Roho wa Mungu na Roho wa hekima na kuelewa, alielewa hayo maono.
And the meaning was that the Holy Spirit was sending them to go and preach in Macedonia.
Na maana yake ni ya kwamba Roho Mtakatifu alikuwa anawatuma huko Makedonia.
The Holy Spirit was leading them to go and do some deliverance in Macedonia.
Roho Mtakatifu alikuwa anawatuma ili wakafanye ukombozi huko Makedonia.
The Holy Spirit was calling them to go and to do stuff in the cities of Macedonia.
Roho Mtakatifu alikuwa anawaita na kuwatuma wakafanye jambo katika mji wa Makedonia.
Praise the name of God.
Bwana asifiwe.
And the Bible says that they set going to Macedonia.
Na Biblia inasema wakaanza safari kwenda Makedonia.
They lose from Troas. There's a city called Troas.
Wakaachana na kwenda Troa.
And the next they went to Neapolis.
Na wakarudi wakaenda huko Polis.
Then after Neapolis, they went to Philippi.
Na walipotoka Neapolis wakaenda Filipa.
The Bible says that Philippi, which was the chief city of that part of Macedonia.
Filipa ambao ulikuwa ndio mji mkuu wa Makedonia.
Natamani tu ni Philippi.
Filipi
Philippi was one of the chief cities, or rather main cities of that part of Macedonia.
ambao ulikuwa ndio mji mkuu wa Makedonia.
And skipping some deliverance there, I mean some details there.
Na akiruka tu maelezo fulani,
Maelezo fulani hapo. Verse number 16 is where I want us to begin our emphasis from. And it came to pass as we went to prayer, as Paul went to prayer with Timothy and also other brothers, Silas was also there.
wakati Paulo alienda kwa maombi akiwa na ndugu wengine,
They met a certain girl who was demon possessed.
walipatana na msichana ambaye alikuwa amejawa na mapepo.
She was possessed by the spirit of divination.
Alikuwa amejawa na roho mchafu.
And the Bible says she had masters to whom she brought many gains.
Na alikuwa analeta faida, alikuwa na bwana wake ambaye alikuwa anampatia faida mingi.
Hallelujah.
Haleluya.
Through soothsaying.
Kupitia kwa hiyo hali yake.
Hallelujah.
Haleluya.
Through divination alikuwa anawatazamia na kuwaambia mambo. Hallelujah. And the Bible says she started following Apostle Paul together with his company.
Biblia inasema akaanza kumfuata mtume Paulo pamoja na watu wake.
The Bible says the same lady followed Paul and us and cried out, saying, "These men are the servants of the Most High God. These men are servants of the Most High God."
Aliwafuata Paulo na akasema kwamba hawa watu ni watu wa Mungu aliye juu.
And she did this for many days until it irritated Apostle Paul.
Alifanya hayo kwa siku mingi hadi ikamtatiza mtume Paulo.
One day, Apostle Paul rebuked the demon, the spirit which was inside of this lady.
Siku moja mitume Paulo akakemea huyo pepo ambaye alikuwa ndani ya huyo msichana
By the power of the Holy Ghost,
kupitia kwa Roho Mtakatifu.
the spirit departed from that lady immediately.
Huyo roho akatoka ndani ya huyo msichana ghafla.
And after the spirit departed out of the woman,
Na wakati huyo roho alitoka kwa huyo msichana,
she became an ordinary person.
akarudi mtu sasa wa kawaida.
Let me explain something about spirits,
Wacha nikwambie, nikueleze kitu kuhusu roho.
whether evil or holy.
Akuwe roho mchafu ama mtakatifu,
When somebody is under the influence of a spirit,
wakati mtu yuko tu katika hiyo hali ya roho,
they are not normal people.
hawakuangi watu wa kawaida.
When the spirit comes upon a man,
Wakati roho anapojaa mwanadamu,
they turn to another man.
wanabadilika wanakuwa mtu mwingine, wanabadilika wanakuwa tu mtu mwingine.
They turn to another person. That is why you see people acting differently when they are demon possessed.
Ndio unaona watu wakiwa na tabia tofauti wakati wamejazwa na mapepo.
And on the opposite, you also see us act differently when we are filled with the Holy Spirit.
Na kwa kinyume cha hiyo unatizama hata sisi tunakuwa na tabia zingine wakati tumejazwa na Roho Mtakatifu.
So anyone under the influence of a spirit is not an ordinary person.
Kwa hivyo yeyote ambaye amejazwa tu na Roho, yeye sio mtu wa kawaida.
It is by this spirit the lady recognized Apostle Paul and his company as men of God.
Ni kupitia kwa huyu Roho ambaye alikuwa kwa huyu msichana walimtambua Paulo na watu wake kama watumishi wa Mungu.
But as much as she followed Apostle Paul and the brethren with him,
Na kama vile tu aliwafuata mitume Paulo na ndugu aliokuwa nao, kulikuwa na utofauti kati ya hao watu wawili.
there was a difference between these two people. One was filled with the Holy Spirit,
Mmoja alikuwa amejazwa na Roho Mtakatifu,
another was possessed by demon spirits.
mwingine alikuwa amejazwa na mapepo.
So there were two opposing spirits.
Kwa hivyo kulikuwa na roho mbili ambazo zilikuwa zinapigana.
And that is why, even though she was acknowledging Paul and his company as servants of God,
Na ndio kwa sababu ingawa alikuwa anawatambua Paulo na wale watu wengine kama watumishi wa Mungu,
Paul did not entertain her to continue any longer,
Paulo hakuweza kumruhusu haendelee zaidi,
even though this continued for many days.
ingawa alifanya hili kwa muda mrefu.
A day came when the demon-possessed lady was to be stopped.
Siku ilifika wakati huyo msichana ambaye alikuwa na mapepo angesimamishwa.
And because the Spirit of God has power over evil spirits,
Na kwa sababu Roho wa Mungu yuko na nguvu juu ya mapepo,
Paul rebuked the demon,
Paulo alikemea haya mapepo,
rather the demonic spirit,
hao roho wachafu watoke kwa huyo msichana,
out of that lady, and the spirit left.
na huyo roho akaondoka.
That is what the Spirit of God does in our lives.
Hivyo ndivyo Roho wa Mungu huwa anafanya kwa maisha yetu.
He gives us an upper hand over demonic spirits.
Anatupatia nguvu zaidi kuhusu mapepo.
For you to overcome demonic spirits,
Ndio ukaweze kushinda mapepo,
you don't need to be ordinary.
haupaswi kuwa wa kawaida.
You must be extraordinary.
Lazima huwe mtu ambaye sio wa kawaida.
And what makes a man extraordinary?
Na ni nini inakufanya huwe hivyo?
It is the power that comes upon a man,
Ni yule roho ambaye anakuja juu ya mtu,
and the power that comes after one receives the Holy Spirit of God.
na zile nguvu ambazo zinakuja mmoja anapompokea Roho Mtakatifu.
So after this happened, the lady or the girl became an ordinary lady.
Wakati hili lilifanyika, huyo msichana akawa tu sasa mtu wa kawaida.
She could no longer tell the tales.
Angeweza kuwaonea maono,
She could no longer divine.
angeweza kuwatabiria,
She could no longer do the things that she did previously.
angeweza kufanya yale mambo alikuwa anafanya hapo nyuma.
She became an ordinary damsel.
Akawa tu mtu wa kawaida,
She became an ordinary woman.
akawa tu mama wa kawaida.
And that is why I am saying every person who is supposed To the church of Christ in this place
Na ndio maana anasema yule mtu ambaye yuko kinyume na kanisa
must become ordinary men.
lazima hawe mtu wa kawaida.
We render them ordinary men.
Tunawaweka katika kuwa kawaida.
We rebuke every spirit that influences them to think that they can oppose the work of God.
Tunakemea kila roho ile ambayo huwa inawaingia. Wanafikiria ya kwamba wanaweza piga kazi ya Mungu.
Every demon spirit in man, every demon spirit using men and women in this area,
Kila roho ya kipepo ambayo iko katika mwanadamu, kila roho ambayo inatumia wamama na wamama, na kukemea kwa jina la Yesu.
I rebuke you in the name of Jesus. Lose the people of God.
Achilia watu wa Mungu, toka ndani yao,
Come out of them, that they may become ordinary and begin to follow Christ.
ili wakawa watu wa kawaida na wakaanza kumfuata Kristo,
Then be turned to another man.
wakabadilika na kuwa watu wengine.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
I render a common man.
Namweka mtu wa kawaida,
Every man who fights the church in this area,
mtu yeyote ambaye anapiga kanisa katika hili eneo,
may he lose his influence now.
na akapoteze mwelekeo wake,
May he lose the following that makes him think superior.
na akapoteze kile ambacho kinamfanya ajione akiwa mwenye nguvu, kwa jina la Yesu.
In the name of the Lord Jesus. So the lady could no longer bring money to our masters.
Huyo msichana hangeweza kuleta pesa tena kwa bwana wake.
So the masters devised a plan.
Kwa hiyo bwana wake akawa na mpango.
And the plan, mabwana, yani walikuwa mabwana wengi. Our masters planned now to get rid of Paul, Silas, Timothy, and company.
Mabwana zake wakaamua wakawamalize Paulo, Timothy na kongamano lake.
So the Bible says they caught Paul and Silas and drew them into the marketplace unto the rulers, and saying, these men, being Jews, do exceedingly trouble our city. You know, they were in a main city, and they teach customs which are not lawful for us to receive, neither to observe. So the Bible says, and the multitude, verse number 22, rose up together against them, and the magistrates rent off their clothes and commanded to be beaten. So, in short, Paul, Silas were beaten thoroughly.
Kwa ufupi, Paulo na Sila walichapwa sana.
They were given many stripes,
Walipewa viboko vingi
and they were put in prison.
na wakawekwa gerezani.
And the jailer or the prison warden was given instructions to lock them up properly.
Na mkuu wa magereza akapewa maagizo awafungie vizuri.
And the Bible says, having received such instructions,
Na Biblia inasema alipopokea hayo maagizo,
he put them into the inner chambers of the prison
akawachukua na akawapeleka katika chumba cha ndani,
and ensured that their feet were chained.
na akahakikisha miguu yao imefungwa na nyororo.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
The Bible says he made their feet fast in the stocks. He made sure that they were chained even in their feet. And at midnight, praise the name of God.
Na usiku katikati,
Yaani usiku wa manane. What does your Bible say in verse number 25? Usiku wa manane. It should be usiku wa manane.
lakini panapo usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakimwomba Mungu.
At midnight, praise the name of God. Paul and Silas were doing what? They were praying. We talked about the power of the midnight prayer.
Paulo na Sila walikuwa wanaomba. Tuliongelelea nguvu za maombi ya usiku wa manane.
You know, after the masters of that damsel ensured that Paul and Silas were beaten thoroughly,
Unajua, wakati mabwana wa huyo msichana walihakikisha Paulo na Sila wamechapa vizuri,
and they ensured that the judgment had been passed for them to be imprisoned,
na wakahakikisha ya kwamba hukumu imefanyika, wamewekwa gerezani,
they went to sleep, I believe.
walienda kulala.
The Bible does not tell us where they were.
Biblia haituelezi walienda wapi,
But I want to believe they went to rest, they went to make merry, they went to celebrate. Walienda kupiga sherehe. Because they thought now The enemy of the city is bound.
kwa sababu walifikiria adui wa hilo eneo amefungwa.
But tell me, church, who can bind a man who is filled with the Spirit of God?
Lakini nikuulize kanisa, nani anaweza funga mtu ambaye amejawa na Roho wa Mungu?
Who can bind a man who prays?
Nani anaweza funga mtu ambaye huwa anaomba?
The impact of prayer in a believer's life is unstoppable.
Maombi katika mtu ambaye anaamini hayawezi yakasimamishwa.
Praise the name of God.
Bwana asifiwe.
No witch can stop the impact of prayer in a believer's life.
Hakuna mchawi ambaye anaweza simamisha maombi katika muumini.
No wizard can stop the power of a praying believer.
Hakuna mganga ambaye, hakuna mchawi ambaye anaweza simamisha nguvu za mtu ambaye huwa anaomba.
Praise the name of God.
Bwana asifiwe.
I want to remind you that Paul and Silas have been injured. They are harmed. They are not themselves.
Nataka nikukumbushe Paulo na Sila wamechapwa, wameumizwa, wao si wao tena.
They are weak.
Wako tu wanyonge.
They are weak in the flesh, but strong in the spirit.
Wako wanyonge katika nyama, bali wako na nguvu katika roho.
Prayer makes a believer strong in their spirit.
Maombi huwa inafanya muumini akawa na nguvu katika roho, moyo wake.
You may be weak physically,
Unaweza kuwa tu mnyonge kwa kuonekana,
but prayer will make you strong in the spirit.
bali maombi yatakufanya ukawe na nguvu katika roho.
Prayer will give you victory.
Maombi yatakupatia ushindi.
Because even though we walk in the spirit, in the flesh,
Ingawa tunatembea katika mwili,
the weapons of our warfare are not carnal.
silaha za vita vyetu sio za kawaida.
They are mighty in God
Ni ziko na nguvu katika Bwana
to the casting down of strongholds,
za kuweka
to the pulling down of thoughts of men.
chini vita vya wanadamu.
Praise the name of God.
Bwana asifiwe.
So I encourage you to pray.
Kwa hivyo ninakutia nguvu ukaombe,
Even when you have been beaten, even when you have been attacked, even when you have been injured,
hata wakati umepigwa, hata wakati umepigwa, hata wakati umeumizwa, omba, omba.
pray, pray. Your victory is in your prayer.
Ushindi wako uko katika maombi yako.
Make it your custom to pray, even when you are weak.
Ufanya mtindo wako kuomba hata wakati uko mnyonge.
Hallelujah.
Haleluya.
Paul and Silas, they didn't go to prison to sit.
Paulo na Sila hawakwenda gerezani kuketi tu.
They knew that their lives were in danger.
Walijua maisha yao yako hatarini.
Even though their feet were bound,
Ingawa miguu yao ilikuwa imefungwa,
they could not walk like I am walking today.
hawangetembea kama vile anavyotembea siku ya leo.
Prayer, the impact of prayer, broke even the chains.
Maombi, nguvu za maombi zilivunja hata minyororo.
If you are bound today,
Kama umefungwa siku ya leo, omba.
pray. Don't say I am weak.
Usiseme mimi ni mnyonge.
Don't say I am bound.
Usiseme mimi nimefungwa.
Don't say I am imprisoned.
Usiseme mimi nimewekwa gerezani.
Let me tell you, prayer is the one which will get you out of that prison.
Wacha nikwambie, maombi ndiyo itakayokutoa katika hiyo gereza.
Pity parties will not bring you out of prison. Seeking for sympathy will not get you out of that prison.
Kuomba kuhurumiwa hakutakutoa katika gereza,
But prayer will.
lakini maombi yatakutoa.
Prayer will.
Maombi yatakutoa.
At midnight, Paul and Silas prayed, praising unto God, and the prisoners heard them.
Usiku wa manane, Paulo na Sila waliomba wakimtukuza Mungu, na wafungwa waliwasikia.
This means they were praying and singing so loud that other prisoners heard them.
Kumaanisha walikuwa wanaimba na kuomba kwa nguvu hadi wafungwa wengine wakawasikia.
Don't be mannered when it comes to prayer.
Usikuwe na adabu wakati wa maombi.
Hallelujah.
Haleluya.
Usiombe kistaarabu. That is the problem we have with believers.
Hiyo tu ndio shida ambayo tuko nayo na waumini.
When you are under the influence of the Holy Ghost,
Wakati umejazwa na Roho Mtakatifu,
you cannot control yourself.
hauwezi kuwa tu na mpangilio, hauwezi kuwa tu na lazima ukuwe tu na katabia.
You cannot behave. You have to misbehave. Paul and Silas were misbehaving. In other words,
Paulo na Sila tu walikuwa tu na katabia.
they were behaving extraordinarily.
Walikuwa wana tabia ya kipekee.
They were praying and singing at midnight.
Walikuwa wanaomba na kuimba usiku wa manane.
At midnight, they were praying.
Usiku wa manane walikuwa wanaomba.
We must pray.
Lazima tuombe.
Let the midnight prayer, I mean our meet us in prayer.
Wacha usiku wa manane ukatupate katika maombi.
There is an impact in prayer.
Kuna nguvu katika maombi.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
You must pray.
Lazima uombe.
Even when you don't think you can.
Hata wakati unafikiria hauwezi.
I saw somebody asking, what happens when somebody prays and the prayers have not been answered? What should they do?
Aliona mtu ameuliza ni nini mtu anapaswa kufanya wakati ameomba na maombi yake haijajibiwa. Ni nini anapaswa kufanya?
If you have understanding, then you know the answer.
Kama uko na hekima basi unajua jawabu.
And the answer is you pray.
Na jawabu ni uombe.
If you have prayed
Kama umeomba
and prayers have not been answered,
na maombi hayajajibiwa, ni nini unapaswa ufanye?
what are you supposed to do? You pray.
Uombe.
Because what was the purpose of you to begin praying in the first place?
Kwa sababu ilikuwa na maana gani uanze kuomba?
Were you not asking for something?
Haukuwa unauliza kitu.
If it has not been given to you, will you stop praying or asking?
Kama haijapeana kwako basi utaacha kuomba ama kuuliza.
You are supposed to ask more.
Unapaswa kuuliza zaidi.
Make it an emergency in Jesus' name. Wacha iwe dharura.
Ifanye iwe dharura.
Make noise.
Piga kelele.
Like they do this out there, they are making noise. They are hearing some concerns. Hallelujah. They are misbehaving because they want to be heard. I mean, I'm just giving of a live example.
Wanataka kusikika, ndio maana wanapiga kelele.
It is not ordinary for a rider to shout like they are shouting.
Sio kawaida kwa mwendeshaji wa pikipiki kupiga hizo kelele.
So it means that there is something somewhere which is not working properly.
Inamaanisha kuna kitu pahali ambacho hakifanyi kazi vizuri.
So when things are not working properly, my brother,
Kwa hivyo wakati vitu haviko sawa, hauachi kuomba.
you don't stop praying. You continue praying.
Unaendelea kuomba.
You pray them more until whatever you are praying is given to you.
Unaomba zaidi hadi kile ambacho ulikuwa unaomba kinapeanwa kwako.
Hallelujah.
Haleluya.
I don't know what kind of prayer Paul and Silas were praying, but of course they were praying a prayer of deliverance.
Walikuwa wanaomba maombi ya ukombozi.
And at the same time, they were praising.
Na kwa huo tu wakati walikuwa bado wanasifu.
They must have been singing a particular psalm.
Lazima walikuwa wanaimba zaburi fulani.
They must have been praying a psalm of deliverance.
Lazima walikuwa wanaomba zaburi ya ukombozi.
Glory be to God.
Bwana asifiwe.
And God heard their prayer.
Na Mungu akasikia maombi yao.
Then what happened?
Nini kafanyika?
Suddenly there was a great earthquake, and so that the foundations of the prison were shaken. If you want to shake prison's foundations,
Kama unataka kutingiza misingi ya gerezani,
pray while you are bound in that prison.
omba wakati umefungwa katika hilo gereza.
Don't say, I will pray when they set me free. Who will set you free?
Usiseme nitaomba wakati watakaponifungua.
When you become restless,
Wakati hauna pumziko,
yani utakapochoka, you will break the yoke,
wakati umechoka, ndio utavunja hiyo nira.
and that yoke will be broken at your knees.
Na hiyo nira itavunjika katika magoti yako.
That yoke will be broken at your place of prayer.
Hiyo nira itavunjika katika pahali pako pa maombi.
That is the impact of prayer.
Hizo ndizo nguvu za maombi.
The foundations of the prison were shaken.
Misingi ya magereza ikatetemeka.
The prison could not hold any longer the stocks which were fastening the feet of Saul, Paul, and Silas.
Hiyo gereza haingeweza kushika minyororo ambayo ilikuwa imefunga Paulo na Sila.
Because the chains which were fastening their feet, I want to believe, were hooked to the earth or to the floor.
Kwa sababu zile nyororo ambazo zilikuwa zimewafunga naamini zilikuwa zimeunganishwa na ardhi.
So when there was an earthquake, and it was a sudden earthquake,
Kwa hivyo wakati kulikuwa na mtetemeko, na ulikuwa ni mtetemeko wa ghafla,
the foundations were shaken, and they couldn't hold any longer the chains, the stocks which were fastening the feet of Saul and Silas.
misingi ilitetemeka na hazingeweza kushika tena hiyo minyororo ambayo ilikuwa imeshika Paulo na Sila.
So poof, they were set free.
Kwa hivyo ghafla wakaachiliwa,
And immediately all the doors were opened.
na ghafla milango yote ya magereza ikafunguka.
When you pray, you are causing an earthquake.
Wakati unapoomba unaleta mtetemeko.
Hallelujah.
Haleluya.
You are causing an earthquake in the house of the enemy.
Unaleta mtetemeko kwa nyumba ya adui,
And that earthquake is to your advantage.
na huo mtetemeko ni wa faida yako,
Because if your enemy has bound you,
kwa sababu kama adui yako amekufunga,
the earthquake shakes the foundations
huo mtetemeko unatetemesha hiyo misingi,
and their chains let you loose.
na minyororo yao inakuweka huru,
And the gates of the prisons are opened.
na milango ya magereza inafunguka.
When we pray, something happens.
Wakati tunapoomba vitu hutendeka.
When we pray, something happens.
Wakati tunapoomba mambo hutendeka.
Today, they don't use physical prisons.
Siku hizi hawatumii magereza ya muonekano, wanatumia magereza ya kiroho.
They use spiritual prisons. They don't use physical chains, but they use spiritual chains.
Hawatumii minyororo ya kuonekana, wanatumia minyororo ya kiroho.
They don't use physical stocks.
Hawatumii
They use spiritual stocks.
wanatumia za kiroho.
Remember, the weapons are not carnal, but spiritual.
Kumbuka, silaha sio za kawaida, mbali ni za kiroho.
Salvation is a weapon.
Wokovu ni silaha.
Salvation is our helmet. It is a weapon.
Wokovu ni silaha yetu.
Salvation is a weapon of defense.
Wokovu ni silaha ya ulinzi.
Righteousness is a weapon.
Utakatifu ni silaha.
It covers our spiritual breasts.
Inafunika kifua chetu cha kiroho.
Cha kiroho, praise God.
Haleluya.
Faith is a weapon.
Imani ni silaha.
It is not a physical weapon,
Sio silaha ya muonekano,
but it is a spiritual weapon.
bali ni silaha ya kiroho.
The sword of the Spirit, which is the word of God,
Silaha ya roho, upanga wa roho
upanga wa roho ambao ni neno la Mungu, is a weapon.
ni silaha.
Prayer is a weapon.
Maombi ni silaha.
Somebody say prayer is a weapon.
Mtu aseme maombi ni silaha.
If you don't pray, you are exposed in one area of your life.
Kama hauombi basi wewe umefunuliwa katika sehemu moja ya maisha yako.
I am telling you the truth.
Nakwambia ukweli.
When you read Ephesians chapter 6 from verse 10,
Ukisoma Waefeso 6 kuanzia 10,
there is a subheading. What is the subheading of your Bible? Just before verse 10. If your Bible has subheadings, what is your subheading?
Instructions to Christian households.
Instructions.
Christian households.
Mine is spiritual warfare. Vita za kiroho. And the writer says, finally, my brethren, be strong in the Lord and in the power of his might. Put on the whole armor of God. Count all of them. Then verse number 18 talks about prayer. Talks about prayer. Praying always with all prayer and supplication in the Spirit. It means an incessant pleading until the prayer is answered. You don't stop praying until. Verse.
haupasi kuacha kuomba hadi itimie.
Paul knew the secret.
Paulo alijua siri.
After they were bound,
Wakati walipofungwa
thrust into prison,
na wakarushwa gerezani,
prison door shut,
Milango ya gereza ikafungwa,
Their feet fastened to stocks on the ground.
miguu ikafungwa na ikafungiwa huko kwa ardhi.
They were left maybe to die
Labda waliachwa ili wakafe.
for another action to be taken the following day.
Ndio hatua nyingine ikachukuliwa siku ifuatayo.
And you know what happens if a prisoner dies in prison? What happens?
Na unajua ni nini hufanyika wakati mfungwa anakufia gerezani?
Church, what happens when a prisoner dies in prison?
Ni nini hufanyika?
Huh? They are taken not to mortuary. They are buried. When you die, you're buried.
Wakifa wanazikwa.
Skip the mortuary stage. They are taken to a permanent lockup. Hallelujah.
Wanazikwa tu.
So I think this was the plan of the masters of the damsel who had already been set free.
Nafikiria haya ndio yalikuwa mawazo ya mabwana wale wa yule msichana.
So the doors were open and everyone's bonds were loosed.
Milango ikafunguka na kila mmoja minyororo ikafunguka.
Praise the name of God.
Bwana asifiwe.
It means that no normal earthquake, but rather something supernatural. It was not an ordinary earthquake. You know, an ordinary earthquake does not open prison doors. It does not break chains.
Haukuwa mtetemeko wa kawaida, kwa sababu mtetemeko wa kawaida hauwezi fungua minyororo na kufungua milango.
If an ordinary or a normal earthquake happens, of course it may cause a building to fall.
Mtetemeko wa kawaida unaweza fanya jumba lianguke,
But the prisoners will still be bound.
lakini wafungwa bado watakuwa wafungwa.
So this particular earthquake was not an ordinary or normal earthquake. It was a supernatural.
Kwa hivyo huu mtetemeko haukuwa mtetemeko wa kawaida, mbali ulikuwa mtetemeko
Supernatural because it was spiritually influenced.
ulikuwa umejawa na nguvu za kiroho.
It was a spiritual battle.
Ilikuwa ni vita vya kiroho usiku wa manane.
At midnight, even the rest of the prisoners around Paul and Silas
Hata wale wafungwa wengine walikuwa wamewazunguka,
enjoyed the freedom.
walifurahia kuwekwa huru,
They enjoyed the freedom.
walifurahia kuwa huru.
That is the impact of prayer.
Hizo ndizo nguvu za maombi.
The jailer was delivered that night. The prison warden, ama yule mkuu wa gereza, he was saved that day.
Mkuu wa magereza aliokoka hiyo siku.
I told you that the midnight hour,
Nilikwambia hilo saa la usiku
it is an hour of salvation.
ni saa la wokovu,
It is an hour of supernatural deliverance.
ni saa la ukombozi usio wa kawaida.
It does not mean that deliverance cannot happen during other time spaces.
Haimaanishi ukombozi hauwezi fanyika katika masaa mengine,
But supernatural ones
lakini yale ambayo sio ya kawaida
happen during those supernatural moments.
yanafanyika katika hayo masaa.
We must kick blankets off
Lazima tuondoe mablanketi
and get down on our knees and make prayers and supplications.
na tuende kwa magoti na tufanye maombi, na tufanye maombi.
Even when you are sick, you don't wait until that sickness kills you.
Hata wakati wewe ni mgonjwa, haungoji hadi maombi ya kuue.
Pray, praising God.
Omba ukimtukuza Mungu,
Pray, praising God.
omba ukimsifu Mungu.
Shake off the chains.
Tingisha minyororo.
Your body may be weak.
Mwili wako unaweza kuwa mnyonge.
I mean, when you continue reading, which I don't want to, you will understand that the wounds
Ukiendelea kusoma utaelewa
on the bodies of Paul and Silas
zile vidonda ambavyo vilikuwa katika mwili wa Paulo na Sila
were still very fresh.
zilikuwa tu vile.
So after the prison warden or the jailer was calmed down by Apostle Paul,
Wakati mkuu wa magereza alitulizwa na Mtume Paulo,
he took them to his house,
aliwachukua akawapeleka chumbani mwake.
which I want to believe was within the prison.
Kile ambacho anataka amini kilikuwa tu hapo katika maeneo ya gereza.
You know, jailers reside just within the prison compound.
Unajua makuu wa magereza huwa wanaishi tu karibu na gereza.
Hallelujah.
Haleluya.
If you want to know what I'm telling you is true, go to any prison, go to industrial area prison there. You at the remand, you will find You will find servant quarters for the prisoner, for the prison wardens.
Ukitaka kujua kile ambacho anakueleza, tembea kwa magereza ya eneo lako, utawapata huko.
You will find them there
Utapata wako huko,
because they cannot live far from the prison.
kwa sababu hawawezi ishi mbali na wafungwa.
So I want to believe this jailer lived within the prison compound.
Nataka kuamini huyu mkuu wa magereza alikuwa anaishi tu katika hilo eneo.
That's why it was easy for him to take Paul and Silas to his house.
Ndio maana ilikuwa rahisi kupeleka Paulo na Sila kwa nyumba yake.
And they went there and they prayed for him for salvation,
Na wakaenda pale na wakamwombea wokovu pamoja na nyumba yake,
together with his household. And they were baptized.
na wakabatizwa,
And he nursed the wounds of Paul and Silas
na akawatibu hizo vidonda vyao
because of the impact of prayer.
kwa sababu ya nguvu za maombi.
Prayer has such an impact that demons cannot stand.
Maombi yako na nguvu kana kwamba mapepo hayawezi yakasimama.
Don't pray like you are pleading.
Usiombe kama unabembeleza.
Don't pray like you are requesting demons to go.
Usiombe kama unaomba mapepo yakaondoke.
In the entire Bible,
Katika Biblia yote
I have not seen anyone dealing with demons so casually.
hajaona mmoja ambaye anapigana na mapepo kwa utulivu.
Where I saw pleading,
Mahali aliona tu kuombwa
it was demons who were pleading Jesus.
ni mapepo ambayo yalikuwa yanambembeleza Yesu.
They were asking Jesus.
Walikuwa wanamuuliza Yesu,
They were imploring him
walikuwa wanambembeleza
to let them enter into the swine which were around.
ili akawaacha waingie katika nguruwe waliokuwa hapo.
Hallelujah.
Haleluya.
Otherwise, Jesus used to rebuke.
Yesu alikuwa tu anawakemea.
Rebuking is a sharp command.
Kukemea ni kutumia nguvu.
It is a sharp word.
Ni neno lenye nguvu.
It is a sharp interjection. It is a sharp instruction. Praise God.
Ni neno lenye nguvu.
You don't rebuke softly.
Haukemei tu kwa utulivu.
You command.
Unaamrisha.
Somebody say you command.
Mtu aseme unaamrisha.
So you must learn how to command.
Lazima ujifunze kuamrisha.
And how will you learn how to command?
Na ni aje utajifunza kuamrisha?
When you begin to command, you will know how to command.
Wakati utakapoanza kuamrisha, basi utajua kuamrisha.
And the Holy Spirit will advance your commanding.
Na Roho Mtakatifu ataendelea kukuza kuamrisha kwako.
Wake up early in the morning and command your morning.
Amka asubuhi na mapema, amrisha asubuhi yako.
Wake up at midnight like King David and command your night.
Amka usiku wa manane kama Mfalme Daudi na uamrishe usiku wako.
At noontime, command your afternoon.
Adhuhuri pia amrisha siku yako.
In the evening, command your evening.
Masaa ya jioni amrisha hayo masaa.
Praise the name of God.
Bwana asifiwe.
We will continue with that subject next Sunday.
Tutaendelea na hilo somo Jumapili ijayo.
For today, we are pausing there.
Kwa siku ya leo tunamalizia hapo.
But remember, your prayer is impactful.
Lakini kumbuka maombi yako yako na maana.
The Bible says the fervent prayer of a righteous man availeth much.
Biblia inasema maombi ya kusisitiza ya muumini yanafanya kazi.
When you pray, pray by faith.
Wakati unapoomba, omba kwa imani.
When you pray, pray fervently.
Wakati unapoomba, omba kwa kusisitiza.
When you pray, pray persistently.
Wakati unapoomba, omba bila kukoma.
When you pray,
Wakati unapoomba,
pray confidently.
omba kwa ujasiri.
Don't pray like you're begging.
Usiombe kama unabembeleza.
God is your father.
Mungu ndiye baba yetu.
Nobody begs their father to give them what they want.
Hakuna anayebembeleza baba yake ili ampe kile ambacho anataka.
You ask.
Unauliza.
Somebody say ask.
Mtu aseme uliza.
Ask.
Uliza.
Knock.
Bisha.
Seek.
Omba, tafuta.
Do those three things.
Fanya hayo mambo matatu.
ASK. ASK.
ASK.
Ask.
Uliza, tafuta, bisha.
Seek. Knock. And if it is not opened for you,
Na kama hautafunguliwa,
don't go away.
usiondoke.
Keep knocking.
Endelea kubisha.
Tell your neighbor, keep knocking.
Ambia jirani yako endelea kubisha.
Don't get weary of knocking.
Usichoke kubisha.
Even when you are injured, even when you are in a coma.
Hata wakati umeumia.
Somebody was telling me about a testimony of a sister who one day was involved in an accident with her family, and she went in a coma for some time.
Mtu alikuwa anampatia habari ya dada yake ambaye alipata ajali na akaenda kwa koma kwa muda.
Those who came to rescue her, when they came, they condemned her.
Wale ambao walikuja kumwokoa wakati walikuja walimshutumu.
They condemned her as dead.
Walimshutumu ni kama amekufa.
They said, this one is not even moving, is not breathing, she is dead.
Walisema huyu hata ahemi hata asongi amekufa.
So they didn't bother to rescue her.
Kwa hivyo hawakujali kumwokoa.
But she could hear them, though she could not respond.
Lakini alikuwa anawasikia. Ingawa hangeweza kujibu.
She was too injured to speak.
Alikuwa ameumia zaidi, hangeweza kuongea.
So what she did, she started declaring in her spirit.
Kile alifanya, alianza kuongea kwa roho yake.
She made silent declarations that I am not dead because I can hear them.
Alianza kutangaza akiwa amenyamaza ya kwamba yeye hajakufa. Kwa sababu ninawasikia, mimi sijakufa.
I am not dead. I will not die.
Sitakufa.
I will recover.
Nitapona.
So when she woke up, she told them, I could hear what you were saying,
Wakati aliamka, aliwaambia nilikuwa nasikia kile ambacho mlisema, ingawa singeweza kuongea.
even though I couldn't speak. So what saved her is that spiritual internal prayer,
Kwa hivyo kile kilimkomboa ni haya maombi ambayo alifanya ya kiroho ndani bila kutoa sauti, lakini kwa imani.
though without a voice, but with faith, though without sound, but fervent, confidently, she declared, I am not dead.
Ingawa bila kutoa sauti, bali kwa kusisitiza, kwa ujasiri alitangaza ya kwamba hajakufa, sitakufa.
I will not die. Today she is alive, strong and healthy.
Siku ya leo yuko hai, yuko na nguvu.
If you see her, the person was telling her, you cannot say that she was involved in a grisly accident.
Ukimwona hauwezi sema ya kwamba alipatana na ajali.
You cannot say whether at one point she couldn't talk.
Huwezi sema siku moja hangeweza kuongea.
So prayer has a strong impact in a believer's life.
Kwa hivyo maombi yako na nguvu katika maisha ya muumini.
Make sure you pray.
Hakikisha unaomba kwa jina la Yesu.
In Jesus' name. Amen.
Amen.